Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli baada ya Mama Dangote kuwa ameposti video akiwa na NJ mtoto wake yule Nasibu Junior, mjukuu wake Nasibu Junior mtoto wa mtoto wake Diamond Platnumz, akiwa anamkisa anamchumu shavuni. So hapa watu wanasema kwamba huyo mtoto mzuri ndo anapendwa. Huyo akaja akasema yani mjukuu ananipa raha, huyo hatari. Anampenda bibi na baba. Anasema kwamba hakumbuki hata habari ya mama. Anasema safi sana huyo mshindo wenyewe Mama Dangote. Huyo akaja akasema kwamba mimi ana swali, Baba Levo naye ni mjukuu au? Huyo akaja akasema Mama Dangote unaye mjukuu mwingine ambaye ni Baba Levo eti kucheza na Nasibu. Yakaja akasema pia kwamba mtoto anafanana kweli na babake, ni hatari. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto kafanana na Ricardo Momo jamani, yani mpaka ukubwa wake. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mashallah. Yakaja akasema mtoto hataki shobo. Yakaja akasema kwamba anampenda huyu kijana zaidi ya wote, kwamba Mama Dangote anampenda huyu kijana ambaye ni Nasibu Junior zaidi ya wote, kwa sababu kwamba huyu mdogo kina Tiffah walipendwa sana mpaka bibi na Uncle Shamte walikaa South Africa kwa muda mrefu. Naona bwana. So yeah, hapa anasema yani kwa sababu NJ bado ni mtoto mdogo. Yakaja akasema hila huyu mtoto jamani, babake mtupu mtupu. Yani huyu kwamba huyu akachaka, kwamba huyu hakuchakachuliwa kabisa. Anasema kwamba uishi sana simba mdogo. Kwa sababu kwamba Tom Kaka amehamia Bongo jamani, du siku mingi. Anasema kwamba alizokaa, kwamba siku mingi alizokaa. Anasema kwamba sasa akiondoka tutamimisi. Yakaja akasema kwamba mama yake hana pesa, kajileta mwenyewe Bongo. Yakaja akasema Mkenya wetu jamani, kwa sababu kwamba mumeo karithi nyodo zako. Anasema kwamba hataki shobo. Wanamwambia Mama Dangote kwamba bwana mumeo karithi shobo zako, hataki shobo. Huyu karithi nyodo zako, hataki shobo. Okay. Kwa sababu kwamba msanii mpya ni anajua kwamba msanii mpya anajua sana mchizi wangu. Sina jina lake lipo. Okay, sawa. Yakaja akasema je, mwanao anasumbuliwa na kula? Okay, matangazo. Yakaja akasema wapendwa. Okay, Mama Dangote kazi unayo, kulea kwenyewe hujui. Anasema kwamba shida tupu, uko busy na makamera na Instagram. Yakaja akasema oh, anasemaje huyo? Anasema mashallah, nakupenda sana wewe mama, lifestyle yako endelea kuenjoy. Maisha ni haya haya, mashallah. Allah amkuze shemeji yetu Uncle Shamte, anazidiwa akili kidume kinabana mpaka kazini, hamuachi kwamba hamuachi mkewe. Okay. Sasa hapa anasema kwamba Uncle Shamte, by the way Uncle Shamte sidhani kama bado yuko na Mama Dangote. Uncle Shamte bwana, naona kama maisha yake sasa hivi ameshajitegemea kabisa. Yuko busy kufanya vitu vyake mwenyewe. Hayuko tena Bennett na hii familia, hayuko tena kumuona yuko na Mama Dangote, anafanya vitu vyake tu peke yake peke yake. Yakaja akasema limenoga sana hilo limama. Yakaja akasema kwamba oh, le grace, le grace, le grace. Okay. Yakaja akasema bibi umezeka. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli mimi napenda sana kuona mnavoishi wewe na mjukuu wako. Kwa sababu kwamba mashallah NJ na bibi yake. Top Kaka kafanana kweli na Ricardo Momo. Hello my sister, hello sisters and you support my sija maana gani? Kwa sababu kwamba Tom Kaka we zombi haujui na Masimbara Masimba Dangote. Yakaja akasema Mama Dangote mtu na mchumba wake jamani. Yakaja akasema nizalie mtoto nitampeleka kwa bibi yake. Nizalie mtoto nitampeleka kwa bibi yake, usio na wasiwasi. Kwa sababu kwamba mtoto sura inaenda kwa anko wake Ricardo Momo family. Kwa sababu kwamba raha sana kuwa na mjukuu anayefanana na mtoto wako. Du, mtoto kafanana kweli na babake mpaka raha. Afadhali umeamua kukaa na mjukuu wako. Huyo akaja akasema simba mdogo, nimefurahi sana kuona hii video, katoto kazuri haka. NJ copyright ya Simba Tanasha Donna Oketch kazaa copy roho ya Mama Dangote. Anasema kwamba du, hatumrudishi Kenya ama mtoto ana rangi nzuri huyu jamani, huyu ni mondi kabisa.
Damu yake asikatae. Sasa kwamba amekumbuka no kissing someone on their lip, kwamba on their lips good boy. Yakaja akasema blood bibi, mtajua hamjui, kopa kama lote tatizo. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba sasa Uchebe alichagua kupigana ndo ahamie dukani. Kama okay. Yakaja akasema bibi shikilia hapo hapo, anasema Dar es Salaam mtoto asirudi tena Kenya. Kwa sababu kwamba happiness unavyompenda Tom Kaka ise, amfundishe Kiswahili kabisa. Yakaja akasema mama mwenye busara hupendi wijukuu, mama mwenye busara hupendi wajukuu zake. Anasema Mungu akulinda na kizazi. Mama mwenye busara hupenda wijukuu zake. Okay. Mungu akulinda na kizazi chako. Yakaja akasema pia kwamba kule mema ya Tom, kwamba kula mema ya Tom mambo ni moto. Okay. Yakaja akasema so beautiful, nimependa hii kwa sababu kwamba hii ndo copy ya Simba. Unaona bwana. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo watu wameamua kudondosha. Wengi unaona hapa wanamsifia sana Mama Dangote jinsi ambavyo anaishi na Tom Kaka, mjukuu wake huyo anampenda kwelikweli kuliko ambavyo anapenda wajukuu wengine. Watu wanasema hivyo, lakini watu wanasema hapana bwana. Oh, kina Tiffah pia wangelikuwa wanaishi hapa Bongo, manake mavideo video kama haya, mapicha picha kama haya tungelikuwa tunayaona sana, lakini kwa sasa hivi kwa vile wale bwana hawaishi Tanzania, anayeishi Tanzania ni huyo ni Jay, ndio maana mavideo kama haya tunakuwa tunayaona kwa wingi, au sio? Yeah, point kubwa sana. Kuna mashabiki ambao wanajua kufikiria chap chap. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.